Okay, sasa kama nilivyokuambia, ukinikubalia leo, nielewa sijui, nitakupa shilingi milioni 2 kesho ikifika saa 6. Unielewa sijui, kwa sababu mimi nina hela nyingi mno. Katika watu ambao wana hela nyingi mtaa huu na wamejificha wanaishi kisiri, mimi ni namba moja. Unielewa sijui. Kwa hiyo wewe mrembo mzuri kama wewe unahitajika upate watu wenye akili. Kwa sababu gani? Kuna watu wengine watakuwa wanakuchezea tu, lakini hawakupi maendeleo yoyote. Mimi nakuthamini, nitakupa kila kitu ambacho unachokihitaji, kwa sababu mimi nina pesa nyingi. Mimi juzi tu hapa wamenipigia watoto wa GSM, walikuwa wananiambia baba, tumekwama, tuna mizigo yetu bandarini, tusaidie trilioni 2. Mimi nikawapa tatu. Mimi hapa unavyoniona, lakini mtaani huku hakuna anayejua, nimejificha. Na hii nimeambiwa maksudi na familia yangu ya kitajiri ya Oman kwamba kaishi Tanzania, lakini watu wakifahamu kuwa wewe ni mtoto wa kilionea.
Haya bwana, wewe sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo hapo nilikuwa na shida hata na 2,000, maana pia muhimu bwana. Maana hapo umenikalisha hapa tumbo mpaka linanicheza cheza.
Sawa sasa,
Unajua hata nikale kitu kavu pale.
sawa sasa, mimi 2,000, 2,000 nilikuwa nawaza kesho naenda benki asubuhi, kuna kama bilioni 3 zinatakiwa nikazitoe. Kwa hiyo nikizitoa 2,000 kwenye bilioni 3 kuna 2,000 ngapi? Mimi kesho nitakupa milioni 6 asubuhi mapema. Wewe unachotakiwa kufanya sasa hivi hapa, tungeongozana geti mara moja tu tap, tuna relax, tuna enjoy, tuna refresh. Kesho unaamka vizuri, unakuwa tajiri, unaelewa sijui. Na sio tu tajiri, unakuwa mwanamke mwenye matashtiti. Yaani hata ukitaka kununua simu ya macho matatu unanunua milioni 6 ni nyingi. Na mimi hatutoishi hapo, mimi nitakupendezesha kimaisha, utakuwa mwanamke fulani hivi amazing. Nafikiri unaelewa.
2,000 kwa hiyo kesho.
2,000 sasa kwa sasa sina kiukweli.
Una na mimi nitakupa kesho.
Da. Da. Wazee wa zamani walikuwa wanapataje madeni?